Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa kwa wewe kupata habari, matukio na taarifa mbalimbali kwa namna ambavyo zinajitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Heshima ya mtu bwana hutegemea na mambo anayoyafanya, lakini ukubwa wa mtu pia si umri, mwili na muonekano wake, bali ile content tuseme, matendo anayoyafanya mwenyewe hudhihirisha ukubwa wake. Na kuna watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kawa na ugomvi wa muda mrefu na watu wengi wakashindwa kuwaweka pamoja, lakini mtu mmoja tu ambaye haijalishi umri, mwili, dini, kabila ama msimamo wake akafanikiwa kuwaunganisha, basi huyo tunampa heshima yake, na heshima kubwa iende moja kwa moja kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kuwaunganisha hawa watu na kuwaleta pamoja ni jambo moja kubwa sana ambalo kwa namna moja ama nyingine lingekuwa gumu na limeshindikana kwa muda mrefu sana kufanyika kwa watu wengi sana. Nadhani wengi tunafahamu juu ya changamoto iliyopo kati ya pande hizi tatu, nikizungumzia Wasafi Classic Baby yani WCB, nikizungumzia Kings Music Records, na nikizungumzia Konde Music Worldwide. Hapa tunazungumzia Diamond Platnumz, Ali Kiba pamoja na Harmonize respectively. Maana hawa ndio ambao wamiliki halisi na halali wa hizi record label. Sasa mama kawaleta pamoja, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ngumu sana. Je, aliwezaje kuwakusanya hawa watu na kuwaleta pamoja kabisa na kila mmoja asionyeshe chuki wala ile changamoto ambayo kwa namna moja ama nyingine anaipitia ama anavyojifeel, anavyojihisi juu ya mwenzie? Mama alifanikiwa vipi? Ungana nami sambamba kwenye hii video fupi sana nikikujulisha namna ambavyo wamekutanishwa, wamekutana wapi, wanaenda kufanya nini na kwa nini wamekuwa pamoja. Na kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha gusa alama ya kengele ili twende sambamba zaidi. Mimi ni yule yule ndugu yako, lakini kama bado huja subscribe, fanya hivyo na ushare na ndugu jamaa na rafiki. Hivi karibuni tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akijisogeza sana karibu na jirani zaidi na wasanii wa kizazi kipya. Amewapa platforms mbalimbali, amewapa nguvu tofauti tofauti, lakini pia ameonyesha kujali na kuthamini shughuli zao. Amekuwa akiwaita katika majukwaa tofauti tofauti na akiwatumia. Kubwa zaidi, mama nadhani ametambua kitu kimoja kwamba anaamini hawa watu ni watu wenye nguvu zaidi kwenye jamii, hivyo akiwatumia ni rahisi zaidi kufikisha ujumbe katika jamii husika. Lakini changamoto ilikuwa sehemu moja, kwamba hawa watu ambao wanatakiwa kuungana kufikisha ujumbe sawa katika jamii wako mbali mbali, wametengana, hawako pamoja. Sasa njia rahisi ya wao ili kusogeza ujumbe kwa jamii ni kuwaleta pamoja. Naam, na ndicho alichokifanya, kuwaunganisha pamoja. Tunajua kwa mfano Harmonize na Alikiba tayari kupitia kampeni ya usafi ya Mheshimiwa Makalla ambaye ni mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam walishaletwa pamoja na kuwa mabalozi wa usafi wa jiji hilo. Lakini mama akaona isiishie kwa jiji la Dar es Salaam peke yake, bali tusafiri mpaka mikoa mingine ambako tunaona kina Rayvanny wamepandishwa katika majukwaa tofauti tofauti, kina Harmonize katika siku moja na majukwaa ambayo ni sawa. Na hii inakuja inafuatia kipindi ambacho mpishano kati ya imani, tuseme mtizamo wa mawazo kati ya aliyekuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai na msimamo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan kutofautiana katika mitazamo juu ya mikopo, jambo ambalo lilipelekea spika wa bunge hilo Job Yustino Ndugai kujiuzulu wadhifa wake na kuandika barua ya kuomba kujiuzulu. Sasa miongoni si wa kwanza yeye kuwa spika wa bunge. Tangu mwaka 1962 huko watu tofauti tofauti waliwahi kuwa maspika wa bunge. Kwa mfano hapa kuna orodha ya maspika wa bunge la Tanzania walioiongoza bunge tangu mwaka 1962, yani Disemba 62 mpaka mwaka 2022. Kwa haraka haraka labda nikupitishe hapa ndo utajua ni kwa namna gani hiki kiti kimekaliwa na watu wengi, lakini pia wamehudumu kwa miaka mingi kabisa. Kwa mfano mwaka 1962 mpaka 1973 kulikuwa na Chief Adam Mkwawa. Huyu alikuwa ni spika wa bunge kwa kipindi hicho. Ukizungumzia 62 mpaka 73, hiki ni kipindi ambacho uongozi ulikuwa kwenye mikono ya baba zetu watangulizi ambao ni waasisi wa hili taifa. Lakini Chief Erasto Mangenya yeye alikuwa ni 1973 mpaka 1975. Yes, utakuja kugundua ni kipindi hicho ambacho alikiongoza. Hiki chote kilikuwa ni kipindi cha hayati hiki, baba wa taifa. Lakini Chief Adamu Mkwawa akaja akarudi tena 1975 mpaka 1994. Hiki nadhani kilikuwa ni kipindi ambacho Mzee Ruksa alikuwepo akihudumu, na ndicho ambacho amefanya kazi katika kipindi hiki. Uligundua 75 mpaka 94 ni muda mrefu sana. Hapa utakuja kugundua mtu ameongoza bunge kwa muda mrefu, tofauti na Erasto Mangenya ambaye aliongoza 73 mpaka 75 katika miaka miwili pekee. Huyu Mkwawa aliongoza muda mrefu. Kwanza alitangulia kuongoza 62 mpaka 73 ni muda mrefu kidogo, miaka kadhaa pale, lakini akaja karudi tena 75 mpaka 94 ni miaka mingi kidogo. Pius Msekwa yeye akaja kuongoza bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 1994 mpaka 2005, ambapo hapa sasa ilikuwa ni kijiti kwa sababu 95 ndiko aliingia hayati baba aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tatu, ambayo alikuwa anaitwa Benjamin William Mkapa, ambaye 2005 akaja kupokewa kijiti chake na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya nne ambayo ameshastaafu pia sasa, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye huyu katika bunge lake tukufu Pius Msekwa ndiye aliyekuwa ameshikilia kiti hicho cha uspika kuanzia 1994 mpaka 2005, huku Samuel Sitta akija kushika kijiti kuanzia 2005 mpaka 2010, kipindi ambacho rais alikuwa ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini baada ya 2010 uchaguzi ulipofanyika ndipo akaja kuingia Mama Anne Makinda, ambaye Anne Makinda yeye alikuwa spika wa bunge la muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 2010 mpaka 2015, ambako hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tano alipokuja kushika kijiti ama kushika hatamu, na ndipo spika wa bunge akaja kupatikana Job Yustino Ndugai kuanzia 2015 mpaka 2022 katika kipindi ambacho kilikuwa ni cha utawala ama kilikuwa ni cha uongozi wa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hii ni historia fupi kidogo, ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa ufahamu. Na mama saizi ana shinikiza na anazidi kuzungumza namna ya kuunganisha nchi, kuileta nchi pamoja, na ndio maana WCB, Kings Music na Konde Music unaona pamoja. Nini maoni yako ulimwengu wa comment, acha hapo nami nitapita nao, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.